Jeshi la Magereza mkoani Ruvuma limeshindwa kufikia malengo yake ya kulima mahindi ekari 1300 walizozipanga kulima mwaka huu kutokana na kukosa fedha za kodi mitambo wa kung'olea visiki. Akisoma risala kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma wakati wa ukabidhi matrekta mawili ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mkuu wa jeshi la magereza wilaya Mbinga Sylvester Shija amesema jeshi la magereza liliweka malengo ya kulima ekari 1300 lakini wameshindwa kutokana na kukosa fedha za kukodi mitambo ya kung'olea visiki.
Mwaka huu tumepanga kulima ekari 1300, lakini hatutaweza kuzifikia malengo hayo kutokana na ukosefu wa fedha ya kukodi mitambo ya kung'olea visiki ili kuandaa na kupanua mashamba, yani maexcavator, mitambo ile. Tunatumia wafungwa na vifaa duni, yaani majembe ya mkono, mashoka na sururu.
Naye mkuu wa magereza mkoani Ruvuma ACP Richard Nyefwe amesema jeshi lina changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji na wanafungwa wengi.
Ni bado tulipo hapa tuna matatizo, tuna mafuriko ya wafungwa. Kwa tarehe ya leo tuna zaidi ya 396 mafungulio na mahabusu watatu, lakini tuna matatizo ya maji mheshimiwa. Kituo hiki pamoja na hiyo population kubwa ya wafungwa na mahabusu, watumishi na familia zao, bado tunakabiliwa na tatizo kubwa la maji. Maji pamoja na kwamba tunazungukwa na mto Ruvuma, tulikuwa na vyanzo zamani, hapo nyuma ya mlima kulikuwa na maji yale ya mtiririko yanayotumia gravity. Lakini bahati mbaya kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, maji yale sasa hayapatikani tena.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amelitaka jeshi la magereza mkoa wa Ruvuma kutunza matrekta mawili yaliyokabidhiwa na kuhusu kukodi mitambo kung'olea visiki pamoja na changamoto ya maji. Hapa anatolea ufafanuzi zaidi.
Tumesema tuna tatizo la excavator kwa ajili ya kung'oa visiki. Sasa mimi mkuu wa mkoa talisimamia hili ili kuongeza nguvu, ili tupate excavator ambayo itatusaidia katika kung'oa visiki. Nitaenda kutafuta mahali itakuja, lakini ni vema tujipange tuwe na excavator yetu wenyewe. Maanake mali ya kuazima si mnaijua? Wakati mwingine unamwazima lakini mwingine anasema ninaitaka. Ninashukuru sana. Ila sisi tujipange sasa kuihudumia mafuta. Nitawatuma wataalamu kutoka RUWASA waje wakuone kamanda, ili sasa uwaambie ni shida ipi na unataka nini. Sasa hivi tuna RUWASA, na RUWASA juzi hapa nimewapa meno yote ili kuondoa kero ya maji. Magereza ni taasisi ina watu wanaishi ambao ni wengi. Shida ya maji magereza inaweza ikatuletea mlipuko wa magonjwa. Lakini vile vile tunataka wafungwa wafanye kazi ya uzalishaji na sio kutafuta maji.
Mimi ni Newton Ndenda wa Ruvuma TV.